Vitu gani unaangalia kwa mwanaume?
Haya.
Yani au niseme okay, nikutoe hapo, niseme vitu gani unawish mwanaume awe navyo ndio mwanamke aridhike?
Ndio mwanamke aridhike. Mwanamke yoyote lakini sio mimi.
Yawezekana yeah. Hata akiwemo na wewe.
Mwanamke yoyote. Nikiwepo na mimi. Haya. Mimi naamini mwanaume kwanza, mwanaume anajielewa. Awe anajielewa.
Kujielewa hiyo inamaanisha
Kila kitu kwenye muonekano, kwenye nini. Sasa mwanaume anakuwaje rafu?
watu wasivae visepe jamani.
Unavaaje mwanaume kisepe?
Usivae matambara.
Vaa pendeza.
Mtu ang'ae.
Vaa pendeza, nukia bwana.
Okay.
Wanawake wanapenda wanaume hivyo. Kweli.
Ah, kwa hiyo kumbe wanawake wanapenda wanaume anavaa vizuri.
Kweli, sio kwamba uvae uvae ukavunja kabati, no.
Yeah.
Yaani pendeza, kuwa smart, nukia. Yes.
Okay.
Simple tu mbona.
Nyingine.
Mambo ni simple. Vae, nukie. Ndio hivyo kujielewa, ndio kujielewa nimemaanisha kila kitu.
Na uwe na hela.
Kiasi.
Umeona ameingia kule kule.
Unaelewa kiasi. Sio hela sana, kiasi. Mbona mwanamke hapendi vitu vingi ujue? Vitu vidogo vinaturidhisha.
Kama nini?
Kama nilivyosema hivyo, mwanaume akiwa na muonekano mzuri. Ukiwa kiasi.
Pesa kiasi.
Ukiwa na pesa kiasi, heshima.
Okay.
Heshima. Unajua wanaume unaweza kuwa na mambo mengi lakini mheshimu mtu wako. Yaani ukimpa heshima ile, hata na mwenyewe atakuheshimu. Mimi naamini kwenye mapenzi kuheshimiana ndio kitu kikubwa.
Kuliko vyote. Kabisa.
Kweli heshima. Heshima mbele bwana.
Mbali na kuwa mfanyabiashara sasa hivi na mwanafunzi pia, kitu gani ambacho kwanza unasomea nini?
Nasomea human resource management, yeah.
Okay. Okay. Mbali na hiyo una kipaji gani?
Kingine. Sasa hivi vipaji haviko kwenye kipaumbele sana.
Wewe hujaviweka hapo.
Lakini sio kwamba sina. Mungu amenibariki, nashukuru.
Nini?
Nilikuwa naigiza kipindi tuko shule.
Okay. Yeah.
Ulionaga? Kuna movie tulitoaga shule. Ni muda mrefu lakini hapo juzi kati kuna watu walikuwa wananitafuta pia, wanataka nikaigize kwenye movie yao.
Okay.
Waliona sijui kile kipande nadhani.
Okay.
Sema kutokana na kipengele tulikuwa na mitihani ya kufunga hii chuo sasa hivi, kwa hiyo nikashindwa. Lakini nilikuwa tayari.
Okay.
Naweza kuimba.
Hapo hapo, hapo hapo.
Hapo hapo naweza kuimba kidogo, najitahidi, napenda. Nilikuwa naimba sana kipindi niko shule, lakini sasa hivi naona kipaji yani hakina kipaumbele.
Ah, yani una mambo mengi ya kufanya
Yes.
kwenye kuimba hapo. Tupe ladha kidogo. Diadeleke kawa excited sana.
Nyimbo gani?
Yoyote inayokujia kichwani.
Na hii sauti.
Sawa. Okay.
Basi ngoja niimbe nyimbo ya Zuchu.
Okay. Zuhura on this one.
Najaribu lakini sema kwamba nimesahau, ni muda mrefu.
Yeah, sawa. I know.
Naitoshe kusema mimi nakupenda sana na nashindwa kuhema, tamu ya nyama nyama. Aya baby come come, nataka nikuoneshe mashamsham, mahani so sweet yani tam tam.
We. Unamwimbiaga hivyo mpenzi wako?
Mpenzi wangu namwimbia.
Wacha.
Yeah, namwimbia.
Huyu jamaa atakuwa na nguvu hata kukuacha.
Kwani akose bana? Namwimbia.
That's good. Vitu gani unawashauri wasichana wenzio wavifanye kwa wapenzi zao? Ya labda itasaidia pia kudumisha mahusiano.
Wafanya kwa wapenzi wao kudumisha upendo.
Sasa hivi mahusiano yamekuwa yakikaa kwa muda mchache sana.
Ni kweli, lakini
Kila kijana utamuuliza utasikia, mimi bana mahusiano mimi nawaachia wanayoweza.
ni kweli.
Vitu gani ambavyo una experience navyo? Maybe mtu wako alikuwa very proud kuwa na wewe kwa sababu ya hivyo vitu.
Mpenzi wangu ambaye nimekaa naye muda mrefu, tulifika miaka 5.
5 years, that's a lot.
Yes, 5 years. Kwanza niko shule, yani hii sijui kuanzia form 2 huko.
Okay.
Tulisotana mpaka nilipofika form 6 huko. Yeah. Kwa kweli mimi nilikuwa mvumilivu. Anajua na mwenyewe huko alipo anasikia.
Okay.
Mvumilivu, inabidi uwe mvumilivu. Kama unampenda mtu, mvumilie.
Sio amekwambia hana leo, wewe unakutafuta kwingine.
Yeah.
Vumilia, jifunze kuvumilia. Afu jifunze kuridhika. Unajua mwanaume wako anaweza akawa anakupenda, lakini sio anaweza akakupa kila kitu. Kwa hiyo ridhika.
Uwezo ukawa hafifu akina Devia.
Ridhika. Mimi napenda mtu aridhike. Sio umepata bwana anakupa 20 20, wewe unataka wa 50 50 na hayupo. Afu yule anakupenda, sio kweli.
Yeah. Akiwepo na ama.
Kwa nini uame? Hasa yule kama anampenda mpenzi wake mwingine, wewe unaenda kujipeleka. Ndo hayo ya kumpenda mwanaume au kupendi. Ndo hayo sasa.
Oh, okay.
Chengine kiukweli mimi napenda mtu ajitume. Hicho kitu ni kikubwa sana. So unamwachia tu mpenzi wako kwamba mimi na mwanaume wangu atalipa kodi, atanunua nguo, atanunua nini, no. Kwani mwenyewe ukijituma, ukijinunulia mwenyewe mawigi kama hivi.
Okay.
So kila kitu atakupa. Mbona ona mtaishi, mtadumu.
Genge, genge. Mwamba huyo hapa. Mwamba wanaomhitaji wengi huyo hapa.
Yeah.
Unamkubali msanii gani wa kiume Tanzania?
Hapa Bongo.
Yaani sio kumkubali kile anachokifanya, unamkubali pigo zake, muonekano.
Pigo zake muonekano alivyo.
Yeah.
Jux.
Wow.
Yeah.
Wasichana wengi wanampenda Jux, eh?
Yeah, mimi napenda Jux. Yaani smart.
Kwa nini Jux yani?
Umeona Jux? Ni smart. Yaani smart. Muone? Yaani mimi napenda mwanaume smart.
Yaani kwa nje tunamuona that's okay.
Yes, yeah.
Unamkubali kinoma.
Nampenda Jux.
Natamani kudate naye.
Hapana.
Kwa nini sasa umesema smart?
Tamani kudate na msanii yoyote.
Ah.
No.
Na urembo wote unataka uwe na regular guy.
Yes.
Okay.
Hamna mtu anajua mtu wangu.
Kabisa.
Hamna.
Na sasa hivi you're in love.
Yes.
Hutaki kudate na wasanii kwa nini? Kwa nini?
Hapana. Naona wasanii mambo mengi bwana.
Mac Voice alikutaka.
Si unaona?
Sasa hivi yuko wa moto Mac Voice.
Umemrudia tena.
Mac Voice wa moto sasa hivi mjini.
Kwa kweli acha tuwe na moto, lakini mimi
You are not interested.
I'm not interested in.
Mac Voice anavaa vizuri, unajua Mac Voice. Ana muonekano mzuri.
Na saizi katulia nywele nyekundu kichwani.
Ana nywele nyekundu unaambiwa. Kauramba.
Hapana, hapana.
Ana hela next level.
Chui mdogo.
Chui mdogo. Mtoto wa chui.
Hapana.
Ukamkataa.
Yeah.
Kabisa. Warembo kibao na kuangalia. Mac Voice amekataliwa jamani. Kabisa.
Yeah, siwezi.
Nimependa hiyo. Kuwa na watu wenye msimamo. Watu wanasema kwamba wasichana warembo nyie mnabebwa sana kwenye kila kitu yani.
Tunabebwa. Na nani? Na wanaume?
Yaani isikose hata ukinikuta kwenye foleni nipo, hata kama ni benki naenda kutoa pesa. Tukikaa kwenye foleni utasikia mpishe kwanza dada amekaa muda mrefu wakati wewe ndio.
Siku hizi hamna hiyo.
Hamna. Kweli?
Sidhani kama siku hizi tunaangalia tu urembo jamani, sidhani.
Wewe.
Mbona hamna? Sijakutana nao sehemu nyingi, labda kwa sababu sipo social sana na watu.
Ndio maana.
Mambo niko na mambo yangu, nitoka nyumbani, nimefanya delivery, nimerudi, nimepanda zangu Bolt, bajaji huyo hivyo. Sipo sana kwenye mkusanyiko wa watu.
Kuna mtu alisha kukuomba favor ile ya kufanyia kitu kiachana ule mwalimu tuliyemzungumzia mwanzo. Nani? Alikuwa ni sekta gani?
Au kuniomba mimi favor.
Ni kwamba tutoke wote labda.
Alafu ninakufanyia hivi hivi. Ndio.
Mtu wa kawaida au kwenye sekta fulani.
Ni mtu wa kawaida tu. Ni mtu wa kawaida.
Alikwambia nini?
Yeah, alikuwa anaomba tuingie kwenye mahusiano.
Alafu utaenjoy.
Atanisaidia.
Utaenjoy nini?
Nitafurahi. Nitafurahi sana. Yaani maisha yangu yaani yatanyooka, nitafurahi mno. Ila ni muda, ni kipindi kile ambacho nilikuwa na ndo tunafanya nani? Michakato ya kuingia chuo. Ilikuwa mwezi wa 10 sio mwaka jana.
Okay. Utasolve mambo ya chuo.
Yote nitalipa ada, nitafanyaje?
Ukumwamini huyu mtu anakuja kulipia.
Hapana. Mimi I'm not much into favors. Yaani mimi najitegemea kiukweli.
Na unajijua ni mrembo, yani mtu anaweza kaingia na gia yoyote.
Sipendi mtu achukue, yani anichukulie mi advantage. Yaani kwa kuwa unifanyie hiki na unifanyie hiki. Hapana.
Wewe.
Bwana niteseke. Na urembo huu.
Wa kwanza nakusikia.
Bwana niteseke.
Wa kwanza nakusikia kwa sababu bora uteseke na uzuri wako. Show kali unapenda? Kitandani show kali unapenda?
Ndio. Hivi kuna mtu hapendi?
Mtu asiye legelege.
Kuna mtu hapendi?
Wapo wengine wanakuambia mi si pesa tu,
Nimechoka.
Kweli?
pesa ndo nguvu ya kiume.
Basi sidhani.
Wewe kazi kazi utataka. Ulie. Mayowe. Mwenye nyumba anaandikia notice kesho yake. Kwamba imetosha jamani, sasa this is too much.
Ila. Na tunakaa na mwenye nyumba wetu. Yeah.
Unapenda mwanaume awe kazi kazi, mtu kazi.
Yeah, wanawake wanapenda hivyo, ndio.
Wanawake wengi wanapenda.
Yes.
Kiwemo wewe.
Yes.
Kwa mfano umedate na mtu umfahamu, amjawa karibu kivile, afu baadaye ukaja kugundua kwamba mbona mshikaji mdoanzi tu huku ndani. Wewe unamfanya kwa wewe hata kama hujakutana naye, wewe unamfanyaje yani? Ndio ila umemkubali mkakubaliana fresh nini ukampenda, lakini ukaja kugundua
Tumependana. Kazi hamna.
hamna kazi.
Kusema ukweli, sijawahi kukutana na kitu kama hicho.
Ukikutana nacho kwa mfano ndio umeshaingia in love. Kwa sababu naamini hawezi tu unaona? Utamwambia tuachane bwana au utamshauri afanye vitu fulani.
Yataisha tu.
Utamtafutia visa by the way.
Yataisha juu kwa juu. Yataisha tu juu kwa juu.
Utaanza kumuomba sana hela.
Sasa kwa nini mchiti mtu? Unajua kuwa na mtu yani anakuridhisha kila kitu. Sio kwamba anakuridhisha to the maximum sana, akupe mamilioni Anakupa 50 yako, anakujali, anakuheshimu. Unaona kabisa mtu anakupenda.
Shokali.
Show kali imetimia. Yuko wazi na wewe. Sasa ni nini? Unataka nini tena hapo?
Kweli.
Mtu awe hivyo full package.
Ushanunua kitu gani cha gharama kinoma ukasema nimetumia hela sasa.
Cha gharama mwenyewe kwa pesa yangu.
Wewe kwa pesa yako.
Simu.
Wow.
How much?
12 eh?
13. Yeah, mini.
13, okay. Oh my God.
How much?
Milioni 2.
2 millions. Hebu naomba nishike nifute mikosi.
2 million. Milioni 2. Tena kipindi kile nilikuwa milioni 2 na laki 2.
Waoneshe huko, waoneshe.
Wakina Devi wananiloga sana, ngoja nifute mikosi, tunatoa na cover. Hamna hela, tutaangusha hela huko.
Hakuna.
That's wow.
Waoneshe.
Hii hapa jamani. OG kabisa, so fake.
2 million.
OG, 2 million, yes.
2 millions. Oh my God. Kwa pesa yako kabisa.
Yeah.
Ilikuwa boom au ilikuwa nini?
Hapana, sijanunua na boom wala.
Jamaa yetu alitupa.
Sijapewa mimi na jamaa. Unatumia tu akili ya kuzaliwa.
Na biashara ilikuwa bado.
Biashara ilikuwa bado najua.
Biashara ilikuwa bado, ni kweli.
Uliongwa.
Sijaongwa, sijanunuliwa, sijanunua na boom.
Sasa hiyo hela au jini?
Nimenunua kwa pesa yangu.
Una hela za kijini.
Hamna bwana. Mimi no.
Kibubu.
My savings mwenyewe. Unajua mtu ukimwambia mimi na save hela anaweza kuona mwongo. Lakini ni ile tu labda baby na shida na 200,000. Na shida na 200,000. Baby na shida na 300,000 nifanye hiki na hiki. Haya, vumilia nitakupa kesho. Kakupa umeweka. Baby na shida na 400,000 nifanye hiki na hiki. Kakupa. Baby na shida na hiki, mwisho wa siku kuja kununua simu. Mmoja ananunua simu. Bwana wangu ananiuliza, umepata wapi simu? Mama nimenunua mwenyewe. Kwa hela ambazo uko unanipa mwenyewe.
Okay.
Sitaki siku tumeachana eti naomba ile simu yangu. Naomba ile TV yangu, naomba ile friji yangu.
Haikuleta mtafaruku kidogo.
Hapana. Hapana. Hivyo yani mamangu ananipa, mama ana shida na laki. Uncle nimekwama naomba 200,000, baby naomba 400,000, hadi milioni 2 katimia.
Bwana wako ushamwomba pesa ndefu yani ilikuwa shilingi ngapi?
Milioni 1.
Naomba milioni baby.
Kesh kesh.
Akakutumia ndani ya muda gani?
Alinitumia jioni.
Ukamwomba asubuhi akakutumia jioni. Mjipange wazangu. Hapendi pesa, not that. Not that.
Hapana bwana.
Hapendi pesa.
Sipendi pesa. Mtu wangu tena nijali, hapendi ile yani nihangaike. Kisa nimekosa hiki, nimekosa hiki.
Wow. Salamu za kutosha ziende kwa Dia Deleke. Mwambie kwamba mjini tunapambana. Okay, tumeongea mambo mengi sana, mambo mengi kinoma. Nimependa pia conversation ambayo tumefurahi pia, lakini pia tumetoa elimu kwa watu ambao maybe wanakuwa wanajiuliza kwa nini haiwezekani, kumbe inawezekana.
Yeah. Ni kweli.
Promote biashara yako mama, uwanja wako.
Okay. Okay, mimi ni mfanyabiashara mdogo, nianza biashara juzi juzi, nauza traki aina zote za kiki, yani traki yoyote unayojua mimi kwangu ipo.
Okay.
Kwa 30,000 tu.
Napata track yoyote.
30.
30 hapo tu.
We.
Yaani hiyo tu.
Siku wana bei cheap kidogo.
Hiyo tu. Yes.
Wanakupata wapi?
Okay, Instagram natumia real Don Queen. Sasa na namba nitoe jamani, nitafuteni Instagram.
Ah, watakutafuta Instagram, yeah.
Nitafutie Instagram, yes, kwa sababu bado sijafungua duka. Nimekwambia biashara ni ndogo.
Yeah.
Kwa hiyo mipango ipo, sasa hivi nafanya tu online.
Itabidi umeanza biashara.
Mtu anataka,
Kwa Real Don Queen DM pale Instagram.
yes, DM me, tapata.
Unajibugi DM?
Najibu, lakini za biashara. Najibu.
Mabisho wanakutumia sana DM.
Yaani nyingi. Nyingi kiukweli.
Unaona wapuzi.
Sijibu DM.
Ah, jibu DM. Nyoka kwenye mstari, unataka nini?
Sijibu DM za biashara sawa.
Kitu gani ambacho unataka nikuulize? I mean, umeona sijakuuliza afu unataka kukiongea. Swali la kizushi tumalizie hapo. Tungekuwa nafahamu kesho yetu kwamba kesho mimi naanguka, wewe ungefanya nini leo?
Kweli swali lako la kizushi.
Yaani unajua kabisa kesho mimi ndo huyo mochwali.
Okay. Kiukweli mimi leo ningemwomba msamaha yoyote ambaye nimemkosea.
Kumbe unawajua uliokosea.
Yes.
Uombi msamaha.
From some circumstance.
Sometimes ile atajisikia.
Ehe, yani wao watu ambao tunawakosea saa nyingine sio makusudi, ni bahati mbaya, huwezi kuconfront. Kwa mimi nitamkosea yoyote, hata kama ambaye sijamkosea nitamuuliza, yani nimekukosea sehemu. Yaani madi niondoke.
Utakuwa kazi ya kuuliza. Utauliza watu wengi sana.
Hayo watu tuliomkosea nisamehe. Kwa kujua, saa ingine tunakosea hatujui ujue.
Yeah.
Kwa hiyo nitaomba msamaha. Niende tu vizuri.
Nakubali. Hii hapa Maskani Janja, Maskani Janja leo nilikuwa na Real Don Queen, mfanya biashara. Nimeshamsikia jamani hapo, mrembo sana, aliyemkataa Mac Voice wa kwanza kabisa mjini. Mimi naitwa Lil CK, shout out kwa kameramani wangu Dia Deleke kwa mikwaju mikali sana. Unatazama fresh kupitia screen yako hapo. Sasa hivi niseme thank you for your time, usiache kusubscribe Bongo Plus TV, Instagram Bongo Plus TV, personal Lily CK, cameraman Lil Drizzy. Thank you for your time.